Headmaster Lusajo Mwakitalima katika wenye taaluma ya ualimu na digrii yake aliyokuwa nayo, yule anaitendea haki taaluma yake. Nilivyomfuatilia mimi nimemkuta na kama nilivyoambiwa alianza na form 1 akiwa na meza moja tuna kiti hiki kimoja.
Kimoja.
Ni headmaster mvumilivu, ni headmaster muungwana, ni headmaster mnyenyekevu, ni headmaster ambaye sio mbinafsi, na ni headmaster ambaye hana makuu. Sijawahi kuona, ndio maana imenisuta sana. Ni headmaster ambaye ana ushirikiano kwa kila mmoja, ni msikivu kwa kila mmoja anachomwambia. Ni headmaster ambaye ni kiungo cha walimu na wazazi. Kwa hiyo headmaster tuliyempata sisi ni chombo ambacho tunajivuna. Niseme ni jabari, hiyo ni jabari. Hiyo ni jabari, hatikisiki, ni limwamba, sio mwamba, limwamba.
Ni jabari. Maana wanasema Matema ni balaa kwa usumbufu.
Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Matema. Jana tulikuwa Nyasa Lake Shore kwa madhumuni ya kwamba baada ya ufaulu wa mwaka jana, mwaka 2023, sisi kama jumuiya ya wazazi tulipendezwa sana na ufaulu huo. Ijapo miaka yote ya nyuma ufaulu ulikuwepo wa kawaida, lakini ufaulu wa sasa ulitupa furaha, ulitufurahisha jamii nzima kwa ujumla. Kwa niaba ya wazazi wenzetu, sisi kama jumuiya ya wazazi kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi tukaona afadhali twende shule ya Nyasa Lake Shore kuwapongeza na kuwashukuru walimu kwa kazi wanaoifanya kufundisha vizuri kwa ufaulu mkubwa, kwa sababu shule ya Nyasa Lake Shore ilikuwa division 1 nyingi, division 2 nyingi, division 3 nyingi, 4 na hakuna 0.
Ndio.
Kwanza nitangulize asante kwa mambo mengi ambayo serikali inatutendea sisi kata ya Matema kwa kupitia shule ya Nyasa Lake Shore, lakini bado tunahitaji kuungwa mkono kwa asilimia kubwa. Shule yetu bado inahitaji kuboreshwa, shule yetu inahitaji kukamilishwa kama haya niliyosema kwa upande wa walimu na vitu vingine vyote nilivyosema inayofanana na hivi.
Upande wa shule, walimu au mwalimu, neno lako la mwisho kwa headmaster.
Upande wa shule walimu kwa headmaster. Headmaster ni mimi namtakia maisha mema kwanza. Namtakia maisha mema, afya njema, na aendelee kuwa mvumilivu kwa kazi, na kwa sababu kuwa headmaster ni kazi kubwa sana.
Kubwa sana.
Ni kubwa sana, inahitaji uvumilivu. Na Mungu amsaidie aendelee kumpa maisha marefu, aendelee kuwa mvumilivu. Na tunategemea kwamba kwa upande headmaster, jana tulimwambia kwamba hatutaki tena turudi nyuma, tunataka tusonge mbele.
Mbele.
Kama leo hazikupatikana 0 hata moja, zimepatikana 4, kwa tunataka hata 4 zile nazo ziondoke.
Ziondoke.
Tunataka 4 tuanzie 3 kwenda mbele.
Mbele.
Ndio hii makusudi yetu, ndio makubaliano yetu ya jana kwamba hatutaki kusikia habari za 4 sasa. Hiki kindafu kile kimbuzi nilichokuletea kile kipigane na matatizo yote yote, kishindilie kabisa kuondoa ile 4. Hata kama kichwa kipige kichwa kiondoe ile 4, twende kwenye 3. Ndio tuliyokubaliana na Mama Kitaifa ambayo namtegemea kwamba akifanya haya nitamletea sasa safari, nitamletea nani, nitamletea kondoo sasa.
Kondoo.
Nitamletea kondoo mwakani, naahidi kumletea sasa kondoo mwenye mafuta mazuri,
Kondoo sasa. Maana yako nini kumletea kondoo?
maana yake ni utakatifu, ni ishara ya utakatifu. Sasa huyu umeoshwa kwa damu ya mwana kondoo, yani atakaswa, yani anaoshwa kwa damu ya mwana kondoo sasa.
Kondoo. Asante sana. Mheshimiwa Rais anakusikia, lakini mkuu wa wilaya wa Kyela anakusikia, mkuu wa mkoa Rais anakusikia vizuri, lakini na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, wewe sasa eleza kipi kifanyike au nini kifanyike.
Ndio. Sawa sawa. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Sawa sawa.
Mwambie sasa Mama Samia Suluhu anakusikia.
Nashukuru. Kulingana na haya niliyosema, mahitaji haya niliyotamka ambazo zinapelekea kutoleta yani afya, kutoleta afya kwa walimu.
Unasema moja,
Moja ni bwalo la chakula.
pili,
Pili ni uhitaji wa vyoo.
vyoo, tatu,
Tatu fensi.
fence, walimu,
Nne walimu. Walimu.
kwamba vikikamilishiwa hivi basi itakuwa ile Nyasa
Vikikamilika hivi Nyasa itakuwa na hadhi ya Nyasa Lake Shore kweli.
Itakuwa yenyewe.
Yenyewe.
Lakini unamzungumziaje Headmaster Mwakitalima?
Kwa kweli katika walimu ambao wanataka kupewa sifa, kwanza mimi nimempa sifa, ndio maana nimemletea ndafu yule mbuzi aweze kumla vizuri, kwa sababu jinsi gani amenifurahisha tangu ameanza, tangu amefika mwalimu Mwakitalima hapa Matema, alikuta jengo hili moja. Ni headmaster mvumilivu, ni headmaster muungwana, ni headmaster mnyenyekevu, ni headmaster ambaye sio binafsi, na ni headmaster ambaye hana makuu. Sijawahi kuona, ndio maana imenisuta sana. Ni headmaster ambaye ana ushirikiano kwa kila mmoja, ni msikivu kwa kila mmoja anachomwambia. Ni headmaster ambaye ni kiungo cha walimu na wazazi. Kwa hiyo headmaster tuliyempata sisi ni chombo ambacho tunajivuna. Niseme ni jabari, hiyo ni jabari. Hiyo ni jabari.
Ni jabari.
Atikisiki. Ni limwamba, sio mwamba, limwamba.
Maana wanasema Matema ni balaa kwa usumbufu.
Matema
hadi mwenyekiti wa kijiji hamna hadi sasa hivi nyewe.
Tena watu wa Matema kuishi nao kama anavyoishi nao Mwakitalima unaweza. Ingelikuwa mwalimu Mwakitalima, yani ingelikuwa ana shida yoyote asingeweza kukaa Matema mpaka sasa. Lakini Mwakitalima anajua kuwahendo watu wa Matema jinsi anavyoweza kuwatumia na wanakubaliana naye vizuri.
Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Charles Cosmas Mwinuka, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata ya Matema.
Nakushukuru sana.
Kwa jina maarufu naitwa Mzee Ponda.
Mzee Kwa nini ukaitwa Mzee Ponda?
Ponda.
Na kazi ya walimu amepata. Ile kama tungekuwa na Watanzania watu kama wale walimu. Ile kauli mbiu ya TAMISEMI, ng'ang'ana na kipande cha elimu. Kwani tungekuwa na watu maamuma hapa Tanzania? Tungewaona wa headmaster kama kina Lusajo Mwakitalima, Nyasa Secondary School. Tungekuwa mbali. Ziwa hili tungekuwa tuna wasomi kwenda kuvumbua samaki. Kuna ziwa hili na samaki wakubwa. Nani aliyepika? Ni Lusajo Mwakitalima na safu yote ile ya Nyasa Secondary School. Mimi nampa dole ile sasa nije kwenye chama, ndio ilani yenyewe. Ile ndio ilani ya CCM, kuwa na watu kama wale. Yule mtu hata ukimpeleka kwenye kashfa kwamba labda amechakachua, hamna.
Jina langu naitwa Lusajo Siabo Mwakitalima, mkuu wa shule ya sekondari Nyasa Lake Shore iliyopo kata ya Matema, wilaya ya Kyela. Nachukua nafasi hii kuwashukuru wajumbe wa jumuiya ya wazazi kata ya Matema kiongozwa na mwenyekiti wao wa jumuiya ya wazazi ndugu Charles Mwinuka, ambao alifika hapa shuleni kwa ajili ya kutupa shukurani au kutoa shukurani kwa walimu kwa kazi nzuri ambao wameifanya ndani ya kata yao wakifundisha katika shule hii. Jambo kubwa ambalo amelisema kwamba amefika mahali hapa kwa ajili ya kutushukuru kutokana na kazi tuliyoifanya, hasa kwa kuzingatia matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2023 ambayo kimsingi yalikuwa mazuri, kwa sababu katika shule yetu tulifaulisha kwa 100% kwa maana kwamba hatukuwa na sifuri, lakini pia zaidi ya 68% wanafunzi walipata daraja la kwanza mpaka la tatu, ambapo karibu wote wameenda kidato cha tano na wengine kwenye vyuo vya kati. Kwa hiyo walifika hapa kutushukuru na kutoa zawadi zao nyingi. Kipekee ni kwamba walituletea hapa mbuzi mnono kabisa ambaye walimu wangu watajichana vizuri, na mwenyekiti alisema wakila huyo mbuzi basi iwe sehemu ya kumbukumbu yao kwamba waweze kufanya kazi vizuri zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana jumuiya ya wazazi kata ya Matema kwa moyo huo wa kutupa nguvu kama walimu na kutupa hamasa zaidi ili uweze kuitenda kazi hii vizuri zaidi. Najua kuna shule nyingi ndani ya wilaya ya Kyela, lakini hili jambo sijai kuliona. Ni jambo la pekee kabisa ambalo kihistoria katika shule yetu kwa kweli hatutalisahau. Na sisi kupitia zawadi hizo zitaendelea kutukumbusha kila wakati kufanya wajibu wetu kadri tutakavyoweza na kutoa matokeo zaidi na zaidi zaidi ya mwaka jana. Kwa hiyo niwashukuru sana jumuiya ya wazazi pamoja na serikali kwa ujumla kata ya Matema kiongozwa na Mheshimiwa Diwani Mheshimiwa Anthony Mwamgunda.
Ambaye yuko kipaumbele katika kuendeleza elimu ndani ya kata Matema. Asante sana.